Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Baada ya HARMONIZE bwana kupitia akaunti yake Instagram kuwa ameandika ujumbe kwamba yeye pamoja na POSHYQUEEN kwanza penzi lao wameanza toka 2017 mpaka leo wako wote. So manake kuna vitu viwili hapo ambavyo watu wamekuja na kuanza kuvizungumza. Kuna vitu viwili hapo ambavyo watu wamekuja kuvizungumza baada ya HARMONIZE kuwa amesema hivyo. Kuna watu ambao wamesema kwamba HARMONIZE kumbe alimtongoza POSHYQUEEN kuanzia mwaka 2017. Yaani alimtongoza POSHYQUEEN toka mwaka 2017 akaja akakubaliwa 2024. Lakini kuna wengine ambao wakatafasiri kwamba HARMONIZE pamoja na POSHYQUEEN wameanza penzi lao toka mwaka 2017 mpaka leo 2024 wako wote, japo ndo hivyo walikuwa hawajajiweka wazi. Ukiusoma huu ujumbe unatafasiri hizo zote mbili. Ujumbe ulikuwa unasema hivi: sio tu damu, hata figo na kutolea Eva wangu, kwa sababu POSHYQUEEN alimuita HARMONIZE Adamu wangu. Sasa HARMONIZE akamwambia sio tu damu, hata figo na kutolea Eva wangu, toka 2017 now ya here. Unaona bwana, kwamba tangu 2017 now ya here. Kwa hiyo ukiangalia hii sentensi manake inamaanisha kwamba wameanza penzi lao toka 2017. Wengine wakatafasiri kwamba jamaa amemtongoza mwaka 2017 ila amekuja kukubaliwa 2024. Naona bwana anasema what a history to tell Nova and Zukonde, they must be patient. Love is crazy, akaweka emoji ya kulia. Sasa ndo hivyo hapa watu kila mmoja akaongea lake. Akaja akasema wakiachana hapo Konde anaachia ngoma 20 za lawama. Na mwingine pia akaja akasema kwamba ni uongo, huyu demo anachokitaka ni bahati ya Kajala Masanja, yani apewe rinji na yeye hana kingine. Huyu akaja akasema kwamba sio mgumu, maisha ndo magumu. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi nisingeweza kuzidiwa na mfanyakazi wangu. Hata mimi nisingeweza kuzidiwa na mfanyakazi wangu. So huyu hapa anasema HARMONIZE ni kama akachukua mwanamke wa mfanyakazi wake. Kwa sasa kwamba ndo yanaanzaga hivi hivi, maneno matamu mengi, mwishoni utasikia I'm single, I'm single again. Sijalewa, sijalewa jamani. Yakaja akasema pia kwamba kapo mpya, wacha tuipe maua yake na like zake. Yakaja akasema hii ndo ile ndani ya penzi kuna penzi lililojificha. Huyu akaja akasema Kajala itamuuma sana hii. Huyu akaja akasema kwamba kope juu ya kope, anasema mpenzi juu ya mpenzi. Yakaja akasema hiyo alikuwa na Wolper. Kwa hiyo alikuwa 2017 hiyo alikuwa na Wolper. Hiyo hiyo Kajala Masanja anampa unyumba. Anasema kwa kumbe tena kuna POSHYQUEEN na yeye anatoka naye kimapenzi. HARMONIZE alikuwa ni malaya sana. Kwamba 2017 hiyo manake alikuwa na Wolper. Lakini Kajala Masanja pia, kwa sababu HARMONIZE anasema wameanza kudate na Kajala toka zamani sana. So hapa anasema hiyo pia Kajala Masanja alikuwa anampa unyumba, lakini pia kulikuwepo na Posh. Yakaja akasema sio kweli, 2017 HARMONIZE hakuwa na uwezo wa kudate na Posh, ni muongo na kataa. Kumbuka HARMONIZE 2017 alikuwa vipi na Posh alikuwa vipi. Yakaja akasema mkiamua kumwamini HARMONIZE shauri yenu. Yakaja akasema pia kwamba nisanue basi HARMONIZE isiwe ni kampango ka 7 na Konde, mimi nikaendelee kubwabwaja, alafu huyu baba ni mzee wa trendi, labda alimisi attention za mitandaoni. Okay. Mwingine pia akaja akasema huyu jamaa ukimweka mwanamke mwenye makalio makubwa na msosi anachagua makalio. Huyu akaja akasema pia kwamba Konde anapenda makalio aisee. Kajala yule nani sijui, kwamba Kajala yule nani sijui sasa Poshi. Yakaja akasema yani HARMONIZE huwa ni muongo muongo sana. Anakujaga anakujaza mkiachana sasa utajuta.
Yakaja akasema penzi jipya ndo lilivyo kama wa kwangu tu mimi, alikuwa ananitambulisha kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini si kiko wapi sasa? Sipigiwi hata simu. Yakaja akasema naomba namba yako nimsaidie kupiga simu. Yakaja akasema kwamba dokta ndo utaki kunipa namba zake. Okay, sawa. Yakaja akasema kwamba hili jamaa bwana likiachagua linaliaga na kutoa song nzuri kweli. Tuliombee liachwe ili litutolee masong matata hatari. Yakaja akasema kwa wote walikuwa wanachiti mapenzi bwana. Yakaja akasema kwamba kama unapenda kapo ya HARMONIZE na POSHYQUEEN gonga like. Kwa sababu kwamba Kajala Wolper alikuwa mchepuko sio? Mwingine pia akaja akasema tuliosoma mabasi ya njano tu tumemuelewa Konde. Akaja akasema HARMONIZE kwa kufall in love mashallah kwa mwaka anapenda kama mara 20. Akaja akasema HARMONIZE da ametusurprise sana. Anasema kudate na POSHYQUEEN. Anasema kwamba ipo siku atadate na Mashalove. Niko hapa mtaniambia. Akaja akasema ila HARMONIZE ni kama anakuaga kachanganyikiwa. Akipigwa matukio sana anaanza amsingo mara sijalewa. Sisi tupo na nyie mpaka mwachane. Ni either Posh apate danga lingine au Tembo apate mzigo mwingine. Yakaja akasema kwamba nitaubeba mwisho wa siku sijalewa. Oh dear ex. Kwa sababu kwamba hizi ni bangi sasa zimeanza. Anasema kwamba sio Makonde ninayemjua. Kwa sababu kwamba yani mimi sijui kwa nini asimfuatiliagi huyu dada. Yani ana kimbele, simfagiliagi huyu dada. Yani ana kimbelembele hatari. Kwa sababu kwamba kwa hiyo vitunda kwamba kwa hiyo kwa hivyo vitunda zile alionja tu. Tabia mbaya hapa, anayeumia ni DJ7 wala sio ex wa Konde for everybody. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.